Sawa dokta, tuambie, umeutazama mchezo lakini tuanzie, mmepoteza goli 1-0. Tuanzie hapo kwanza.
Niseme ndo mchezo, ndo mpira wa miguu, lakini timu ninayo. Timu tunayo, namna ambavyo tumeiangalia tactically kuna maboresho madogo tu yanahitajika, lakini pia kupewa game time, maana yake kupewa muda wa kuweza kupata muunganiko wa moja kwa moja. Ukiangalia Yanga kikosi chao cha msimu uliopita hakina maingizo mapya mengi, kina maboresho machache ambayo wameongeza, maana yake wameongeza Prince Mpumelelo Dube, wameongeza Chama pamoja na Baleke pamoja na Duke Abuya pamoja na Chadrack Boka. Bado kikosi chao ni kile kile, na maana winning mentality bado wanayo. Kwa hiyo hakijabomolewa. Kikosi chetu ni kipya, wachezaji wengi ambao wanacheza first 11, kikosi cha kwanza ni wapya. Kwa hiyo ukiangalia tactically kilichokosa tu leo ni ule muunganiko tu wa moja kwa moja na namna ambavyo timu yetu inatengeneza nafasi. Wao wametengeneza nafasi nne, moja wametumia vyema wakaweza kupata goli. Lakini nizungumzie refari wa mchezo. Refari wa mchezo leo ametunyima penalty, lakini pia ametunyima nini tunasema goli ambalo obvious tungeweza consider kwenye eneo la box la mpinzani. Kwa hiyo niseme tu tuna kikosi kizuri cha kujivunia na mwalimu apewe nafasi na apewe muda. Kikosi hiki kikipata muunganiko bora na tukaboreshewa mtu kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake Steven Desse Mukwala akaongezewa watu, tukapata center back mwingine mmoja, lakini pia tukapata unazungumzia winga mmoja ambaye ni mzuri kuenda kusaidiana kwenye eneo ambao wanacheza Joshua Mutale, kikosi kitakuwa bora. Ukimwangalia Mutale ana makosa mengi sana. Leo amekuwa akiongoza kupoteza nafasi mipira mingi. Kapoteza mipira 11 nimemhesabia. Ana dribble vizuri, anatani vizuri, lakini shida ni kwenye consistency kwenye eneo ambalo anacheza. Anarotate sana, anamiliki sana mpira, lakini mwisho wa siku ananyang'anywa. Anatakiwa aachie one to one au v against one, aachie moja. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo Steven Desse Mukwala anacheza kwenye box lake la mwisho. Mwalimu alimuita Fadlu Davids akamwambia usirudi deep, nenda kwenye box lako la mbele, cheza kwenye eneo la mbele. Manake alikuwa arudi deep, manake alikuwa anaikaba team. Light kama angekuwa anacheza kwenye eneo la juu, ina maana angekuwa anaipa shida back four ambao alikuwa anaongozwa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kikosi ni kizuri, isipokuwa kinahitaji muda akipata muunganiko, maboresho kwenye eneo la ushambuliaji, klabu iongeze mtu, lakini center back mmoja pia na winga mmoja.
Yanga walikuwa bora sehemu gani?
Yanga alikuwa bora kwenye eneo la kiungo, lakini pia kwenye eneo la analocheza Max Nzengeli Mpia, eneo la wide Pacome pamoja na Max Nzengeli Mpia, manake zilikuwa ni winga left and right wing. Mpira uhai mkubwa wao ulikuwa ni eneo la kushoto na kulia, ambako na hudumu Max Nzengeli Mpia pamoja na Zizou Pacome. Drivers ndio walikuwa drivers wao wale kwenye eneo la pesa ya kushoto. Hata goli lilipopatikana limetoka kwenye wide space ya kushoto likaingia katikati, ndio Max akaweza kufunga. Maana yake huo ndio ubora wao. Kwa hiyo niseme tuna kikosi kizuri, tukipe muda, tumpe mwalimu na kaka na kikosi. Msimu huu tutashuhudia Simba ambao ni bora zaidi ya msimu uliopita.
Madhaifu makubwa sasa ya kikosi cha Simba kwa namna ulivyotazama hasa kwenye mchezo wa leo alikuwa sehemu gani?
Kwenye eneo la ushambuliaji, namna ambavyo tunaweza kutengeneza nafasi nyingi, tusitumie kadi ambavyo tunaweza kutengeneza. Leo ukiangalia Jean Charles Ahoua anacheza sana deep, anarudi deep, lakini hajazalisha chance hata moja ya kufunga. Maana yake chance creation imepungua, maana yake kutengeneza chance kumepungua. Kwa hiyo eneo ambalo anacheza Steven Desse Mukwala, yeye alikuwa analazimika kurudi deep, na ndio maana mwalimu Fadlu Davids akamwambia hapana, hutaki kurudi, panda juu kwenye eneo la juu ukatafuta mpira ili uipe shida defensive. Maana yake back four ambao walikuwa inahudumiwa na Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Chadrack Boka kwenye eneo la kushoto. Niseme tu tulikuwa na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa hapati mipira. Steven Desse Mukwala alikuwa hapati mpira mingi, manake wale walishaji, manake playmaker Jean Charles Ahoua, yes, pamoja na Debora Fernandes Mavambo walikuwa hawana muunganiko mzuri kwenye eneo la mbele kulisha mipira. Mavambo amecheza vizuri first half, amerotate vizuri, kazuia vizuri, kashambulia vizuri, lakini kimoja tu ambacho tumekosa ni namna ambavyo tumetengeneza chance. Wao first half wametengeneza chance 4, wakapata Chance moja wakaitumia vizuri, lakini kipindi cha pili sisi tumecheza nafasi tatu, moja penalti tumenyimwa na mwalimu, tuseme tu tumeonewa, tumenyimwa penalti ya wazi.
Penalti ya wazi, penalti gani?
Penalti ya wazi tumenyimwa na Mazambi aliyofanywa Joshua Mutale, ilikuwa ni dhahiri penalti ile. Kwa hiyo sasa ametunyima penalti ya wazi kabisa. Penalti ya wazi ametunyima hizi mbili. Kwa hiyo leo tumefungwa, lakini refa amewasaidia Yanga kushinda.
Refari?
Amewasaidia Yanga kushinda kabisa.
Goli lao la offside kivipi yani?
Goli nimeliona limetoka kwenye eneo la center back kutoka kwenye wide, kwenye space ya kushoto wide. Akapata Max Nzengeli mpia akaweza kushuti akaweza kufunga. Kikubwa tumefanya makosa ambayo yamepelekea wa opponent kutumia nafasi na kufunga. Kikubwa ni kwamba tulizike na kikosi, timu tunayo, isipokuwa ipate muda wa kupata muunganiko na tuongezewe eneo la ushambuliaji mtu, maana yake Steve Desse Mukwala aongezewe mtu, lakini pia winga tupate winga mwingine, lakini pia center back mwingine aweze kupatikana kumsaidia Shemaron pamoja na Chamou Karaboue.
Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe umemtazama umeona kweli amevuja jasho haswa kwenye mchezo wa leo?
Dibla Fernandez Mavambo, wao what a player. Mimi amecheza vizuri sana, namna ambavyo alikuwa anaroteti kwenye eneo la katikati, pasi zake nzuri. Mimi mwalimu, ningekuwa mimi ni mwalimu, nisingemtoa Dibla Fernandez Mavambo. Ningemtoa Mzamiru nikamuingiza Augustino Okejepha, alafu Mavambo nikampandisha juu kwenye eneo la juu. Mavambo akipanda juu manake Dibla anakuwa hatari zaidi. Manake tungepata watu wawili playmaker ambao wangetengeneza nafasi kwenye eneo la mbele na hatimaye boksi la Yanga lingekuwa boksi ambalo linafikiwa mara nyingi zaidi kuliko ambavyo imekuwa hivi sasa.
Half time baada ya kurudi sasa kipindi cha pili, mchezaji gani ambaye aliingia mkaona kabisa ameipa balance timu yenu?
Fabrice alivyoingia pamoja na Mzamiru Yasini kidogo kidogo unaweza kusema kwamba wameweza kusaidia kupeleka mashambulizi mbele, lakini sisi tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa marefari wa nchi. Tumenyimwa penalti mbili za wazi ambazo refari ameamua kuwabeba. Leo tumefungwa si kwa sababu ya ubovu wa kikosi, hapana, ni kwa sababu tu wenzetu wametumia nafasi ya wazi moja wakaweza kufungwa, na sisi nafasi mbili za wazi ambazo tumechezewa foro kwenye box lao tumeshindwa kupewa na refari Elisasi huyu, na hatimaye tukanyimwa penalti hadharani.
Sawa, tukizungumza kimpira ni sehemu gani sasa ambayo wewe mwenyewe unakiri kabisa kwamba hapa ndipo Yanga walipotuzidi kimpira, tukiacha ushabiki?
Yanga hawakuzidi chochote. First half ball possession tulikuwa na 62, wao walikuwa na 38. Kwa taarifa yako, first half ball possession, umiliki wa mpira kipindi cha kwanza Simba alikuwa na 62, wao 38. Kipindi cha pili ball possession Simba alikuwa na 52, wao 48. Maana yake umiliki wa mpira Simba tumeongoza, isipokuwa wao wameweza kupata nafasi moja wakaitumia vyema kupata mabao. Sisi tumechezewa mazambi kwenye boksi la mpinzani wao, la mpinzani ambaye ni Yanga, mazambi mara mbili, refari ametunyima penalti. Marefari wa mchongo ndo kama hawa tuwataki. Bwana leo VAR ingekuwepo.
Turudi kwenye ahadi ambazo zimekuwa zinawekwa na mashabiki wa hivi vilabu. Mwijaku alisema endapo atafungwa basi atamkabidhi mke wake kwa Ally Kamwe, atatoa mke wake atamkabidhi Ally Kamwe, na mmefungwa. Wewe uliahidi endapo utapoteza hii mechi utatoa 500,000. Tunazitaka hizo pesa.
Yes, kesho njoo ofisini kwangu chukua 500,000 kama nilivyokuahidi, nilikuahidi wewe kwamba tukifungwa utachukua 500,000. Kwa hiyo njoo kesho asubuhi saa 3 ofisini uchukue 500,000. Nimefungwa, lakini sijafungwa kwa sababu ya kuzuiliwa, ni kwa sababu wenzetu wametumia nafasi moja walioipata, lakini refari alikuwa ni mtu wa 12 kwao. Yaani walikuwa 11 uwanjani na refari alikuwa ni wa 12, kawasaidia kuwabeba. Penalti mbili za wazi tumenyimwa. Marefari wa mchongo kama hawa hatuwataki. Bodi ya ligi TFF hatuwataki marefari kama hawa. Penalti mbili tumenyimwa za wazi. Refa gani wa mchongo? Kila leo watunyima penalti, watu nyonga. Yaani leo Simba leo nchi hii tunaonewa sana na marefari. Na TFF wanaona, bodi ya ligi wanaona, marefari wa mchongo hatuwataki. Kwa hiyo huu bingwa sio, huu ushindi sio halali. Yanga tumewazidi leo. Ukizungumzia complete pass ambazo Simba imepiga pasi 344 complete pass, incomplete pass zilikuwa pasi 46. Yanga wapiga pasi complete pass 211, incomplete pass zilikuwa 106. Maana yake tumewazidi. Unaelewa vizuri? Performance wise ilikuwa 95.4, wao 87.2. Maana yake tumewashinda kila kitu. Unaelewa vizuri? Maana yake wao wamepata msaidizi wa 12 ambaye ni referee, ndio maana wamepata ubingwa.
Asante Dr. Mo, tutakutafuta wakati mwingine.
Kila la heri.
Neno moja.